Ni mkoa wa Kusini Pemba, mtazamaji, na hapa tupo katika mji wa Chake Chake, mji wenye shughuli nyingi, mtazamaji wa Alfatah TV Online. Watu wanatoka maeneo mbalimbali ya Pemba wanakuja katika mji huu kwa ajili ya kufanya biashara, lakini kwa ajili ya kuweza kufanya matumizi mbalimbali ya kuendesha maisha, mtazamaji. Ikiwa leo ni Jumatatu, mtazamaji, mji umeamka kivingine kabisa baada ya kupokea agizo la mkuu wa mkoa, kila mwananchi atakayeingia katika mkoa huu awe amevaa barakoa. Mtazamaji, mimi ni Rashid Salim Muhammad, tupite pamoja mtazamaji, tukiwa mguu kwa mguu na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Hemed, tuone namna gani alivyokuwa akiongea na wananchi na kuendelea kuwapa maagizo na hatua ndogo ndogo zikianza kuchukuliwa ili tuweze kudhibiti virusi vya corona.
Mtazamaji wa Alfatah TV, ni mkuu wa mkoa huyu Mheshimiwa Hemedi ambaye leo ameanza harakati za kupita maeneo mbalimbali kuangalia jamii imeweza kuchukua jitihada gani kuweza kukabiliana na virusi hivi vya corona. Kama unavyomuona sasa anaingia sehemu ya mikusanyiko, bila shaka anakwenda kutoa neno. Mtazamaji, kuwa nasi uweze kusikia kwa ukamilifu.
Ni marufuku mtu kuja mnadani ambaye hajavaa barakoa. Nikigundua kwamba unasimamia watu ambao hawana barakoa, nitachukua hatua na nitaanza kuchukulia hatua wewe. Na mtu yoyote ni marufuku kuja hapa ambaye hana barakoa. Tumeelewana eh? Kwenye mkoa wetu hatutaki mtu atembee kwenye watu akiwa hana barakoa. Hii ni kwa faida yetu, ni kwa faida ya watoto wetu, lakini kwa faida ya taifa letu. Naomba tuelewane vizuri sana.
Tumesema leo tufanye zoezi hili kidogo, tuangalie, tuhakikishe kwamba kwenye mkoa wetu kila anayeingia basi kila mmoja awe amevaa barakoa ama hizi maski ambazo tumevaa. Nichukue fursa hii kwanza kukupongezeni sana wafanyabiashara kwa kuitikia wazo hili kwanza. Mmefanya vizuri na nikuombeni hili tusilazimishwe. Kila mmoja atimize wajibu wake katika hili, kuona kwamba tunaweza kupunguza maambukizi ya maradhi haya ya corona. Maradhi haya ni maradhi mabaya, si maradhi ya kujaribiwa, si maradhi ya kudhihakiwa. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe kwamba anavaa barakoa ili kupunguza maambukizi.
Zoezi hili mtazamaji limeanza katika maingiliano muhimu sana ya kuingilia katika mji wa Chake Chake. Kama uliweza kumuona mkuu wa mkoa akiwa hapo na akifanya ukaguzi yeye mwenyewe kuangalia gari mbalimbali na daladala mbalimbali kuhakikisha wananchi wake wameweza kuvaa barakoa. Na licha ya jitihada za mkuu wa mkoa mtazamaji, lakini wanaonekana bado wako watu ambao hawakuwa na mwamko wote kuhusu kuvaa barakoa, wanaingia katika mikusanyiko na kufanya shughuli za kutafuta maisha. Hili ni agizo la serikali na kazi ya jeshi la polisi ni kuweza kusimamia maagizo ya serikali. Mtazamaji, tupate fursa sasa ya kuweza kuzungumza na kamanda wa polisi, anasemaje juu ya wale ambao hawatekelezi agizo hili la serikali.
Kama umepita huko nje, nadhani umeona vizuizi, au sio lazima vizuizi kwa maana road block, lakini kuna askari wanasimamisha na mtu ambaye hajavaa barakoa anashushwa. Tumekuwa tumefanya hivyo kuanzia asubuhi leo hii, ikiwa ni pamoja na hapo njiani kwangu hapo. Kwa maana hiyo tumelipokea hilo zoezi, utekelezaji wake ni kwetu sisi ni walazima. Binafsi mimi ni kwanza, kitu cha kwanza nimetoa maelekezo kwa askari wangu. Ninayo karakana yangu ndogo hapa ya ufundi wa ushoni. Kwanza nimeelekeza zishonwe barakoa, askari wangu wapewe kwa bure kwa upande wangu mimi. Lakini pia ndio nimegawa vikosi ukiongozwa na OCD Mfaume, wako humo barabarani wanasimamisha magari, na mtu ambaye hana barakoa anashushwa bila ya huruma, anashushwa asiingie city center.
Baada ya tangazo la serikali, mtazamaji wa Alfatah TV, sasa wananchi kama unavyowaona wamekuwa na mwamko sasa wa kuweza kuvaa barakoa. Lakini swali muhimu mtazamaji wakati huu, je, barakoa zinazovaliwa ni barakoa sahihi na zinavaliwa kwa muda gani? Na je, zina usalama wowote? Nipo katika hospitali ya Chake Chake, mtazamaji wa Alfatah TV. Twende tumsikilize mtaalamu wa afya anayasemaje hayo.
Ni kweli kwamba wananchi wengi hawajui umuhimu wa kuivaa hii maski na hawajui aina ya maski gani itumike. Ukweli ni kwamba vimelea hivi vya COVID-19 au virus wanaweza kupenya kwenye baadhi Ya vitambaa mbalimbali na kumwathiri yule mhusika bila mwenyewe kujitambua. Kwa hivyo inapendelewa zaidi kuvaa vitambaa ambavyo vinapendekezwa na wataalam, ambavyo havina uwezo wa kupitisha vimelea. Vitambaa hivi au barakoa hizi ni zile ambazo zimethibitishwa labda na TBS au ZBS, ingawaje imeonekana kwamba kuna baadhi ya vibarakoa vimeingia kwetu hapa bila kuthibitishwa na watu wanavitumia, lakini wananchi walio wengi wanatumia hata mifuko ya plastiki kujifunika, labda vipolo, wengine wanatumia vianjifu. Kwa kweli hivi si vitu salama kuvitumia, kwa sababu huenda vingine ni vichafu. Baada ya kujikinga na ugonjwa huu wakaanza kupata maambukizi mengine. Maana wananchi wanasahau kutumia na kufuata taratibu wa hii maski, wajibu wake ni nini, au iwe katika hali na mazingira yapi. Hichi kifaa tunachokitumia kwanza lazima kiwe safi chenyewe, kiwe salama, kwa maana kwamba kisiwe na tundu ambayo inaweza kupitisha wale vimelea kwenda kwenye maeneo ya pua, labda macho na kwenye mdomo. Lakini vile vile kiwe na uwezo wa kukaa vizuri kwenye maeneo hayo stahiki ya pua na macho na mdomo. Na kwa maana hiyo tunapendekeza kwamba watu watumie vile ambavyo vimetolewa na Wizara ya Afya, hivyo barakoa, au kama mtu ameamua kutengeneza mwenyewe basi atafute kitambaa ambacho ni kizuri, yani impermeable material itumike, kama kwamba haitoweza kupitisha wale vimelea kwenda sehemu ya pua, sawa, mdomo au macho na kumwathiri yule mtumiaji. Kwa maana hiyo tunapenda zaidi kushauri ndugu zetu ambao ima hawafahamu au kwa ukaidi wao tu wanajaribu kutekeleza ili agizo la kuvaa maski kwa kuondosha njiani. Tunapenda watu waelewe kwamba uvaaji wa maski ni kwa faida ya wewe mwananchi mwenyewe. Hii ndio kinga imeonekana inatusaidia sana ya kuzuia maambukizi yasiingie kwenye njia zetu za hewa, kama ni pua, kupitia pua au kupitia mdomo. Tunawashauri watu ndugu zetu kwamba haipendezi kutumia maski hizi kwa masaa 24, kwa sababu kwanza inakuwa na joto, inakuwekea joto, inachafuka ile mara kwa mara. Kwa hiyo tungependekeza mtu aivae mask anapokuwa ametoka kwenda maeneo ya mkusanyiko wa watu, labda ameenda mjini, ameenda dukani, ametoka nyumbani. Akirudi nyumbani kwake mtu ana uwezo kuivua akaa maeneo ambayo yuko peke yake.
Mtazamaji, hapa tuko katika soko kuu la Chake Chake kisiwani Pemba, na hii ni moja pia sehemu ambayo mikusanyiko tumekuwa tukiona mara kwa mara, lakini ukiangalia juhudi na jitihada bado kabisa, hali ya kuwa virusi vya corona vikiendelea kuitafuna jamii. Sehemu kubwa ya jamii swala hili imelipokelea kama ni jambo la maskhara, kama vile halipo, na wengine kufikia kabisa kuonyesha ukaidi katika jambo hili, na wengine kubeba imani pia kuwa jambo hili halipo. Nimeona ni vema mtazamaji, moja kwa moja sasa kwenda ofisi ya Mufti na kuwasikiliza sasa idara ya fatwa inazungumziaje juu ya Waislamu kuchukua tahadhari katika majanga kama haya.
Mimi nachukua fursa hii kwanza, kabla sijajibu swali lako, kumpongeza sana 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 mkuu wa mkoa na viongozi wengine wote na wanaharakati wote ambao wako na msimamo wa hili, kwa sababu hili ambalo amelielekeza mkuu wa mkoa, amelielekeza viongozi wa serikali, amelielekeza wataalamu, amelielekeza viongozi wa dini mbalimbali, linakwenda sambamba na kile ambacho ametuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asitoke mtu kutoka kwenye ardhi iliyokuwa haina taun, haina maradhi haya ya mlipuko, kwenda kwenye sehemu yenye mlipuko. Hii ni katika hali ya kuchukua tahadhari. Kwa hiyo malengo ya kwamba vaeni barakoa ni kwamba mwenye maambukizi asimwambukize mwenzake, ndiko inakopelekea. Lakini pia yule ambaye hana maambukizi asiende sehemu ambayo kwamba inaweza ikawa ni sababu ya kupata maambukizi. Kwa hiyo hukumu yake hii katika Uislamu imeamrishwa na ni wajibu. Kwa hiyo ikiwa waliyul amri, kiongozi amesema kwamba watu wavae barakoa kwa lengo la kuzuia maambukizi haya yasienee kwa alionayo kuweza kuambukiza watu wengine, na kwa aliyekuwa hana iwe ni kinga kwake yeye. Nasema kwamba hili katika Uislamu halipingani na Uislamu, na jambo hili linakuwa ni wajibu kuweza kulitekeleza.
Mkoa wa Kusini bila corona inawezekana, na mimi nasema ulimwengu na Tanzania kwa jumla bila corona inawezekana iwapo tutachukua jitihada na maelekezo ya Wizara ya Afya na tukiendelea kukithirisha dua za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aweze kutondolea janga hili la corona, janga ambalo hadi sasa linaendelea kuchukua mamia na maelfu ya watu katika maeneo mbalimbali ya dunia. Kila mmoja ana wajibu wa kuweza kumwelimisha mwenzake, lakini kuchukua tahadhari na kuweza kujikinga ndiyo bora zaidi. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.